Read.
15:22, First Samuel 15:22 says, But Samuel replied, "Does the Lord delight in burnt offerings and sacrifices?"
Just start in, let us go back kidogo, verse 20.
Verse 20 says, "But I did obey the Lord."
I did obey the Lord.
Saul said,
So that is Saul. He said that I did obey the Lord. Nilimtii Mungu. I obeyed the Lord. So that's how he knows that me, I obeyed the Lord. But kumbe yeye alifanya vitu zake. That is not the way to obey the Lord. You can do things that can please God, and God can be happy to be with you or to walk with you as you follow him. Continue.
I went on the mission the Lord assigned me. I completely destroyed the Amalekites and brought back Agag, their king.
And brought back Agag, their kings. So, yeye alijua, he obeyed the voice of God. Go now in verse 22. Let us hear there what the word says.
22 says, But Samuel replied,
But Samuel replied,
"Does the Lord delight in burnt offerings and sacrifices as much as in obeying the voice of the Lord?"
As much as in obey the voice of God, the voice of the Lord. Does God rely in the offering, masadaka, matoleo, than offer? Mungu ana haja na hizo matoleo, sadaka, offering. Mungu ako na haja na mtu anayetii sauti yake. Continue.
To obey is better than sacrifices,
To obey is better than sacrifices.
and to heed is better than the fat of rams.
Yes. To obey is better than sacrifices. Na
And to heed is better than the fat of rams.
Yes, to heed is better. So you be aware mahali karibu, usikilize ama usikie. That is better than what? It says is better than?
Says is better than the fat of rams.
Yes, fat of rams ama mafuta ya kondoo with Swahili. Lakini Samueli akajibu, je, Bwana anafurahia sadaka za kuteketezwa na dhabihu kama vile kutii sauti ya Bwana? Hakuna mahali ambapo Mungu amekataa sadaka yako ama matoleo yako ama amesema usilete, lakini do things with understanding, because here hatujaambiwa that Mungu hakukuambia ulete sadaka ama matoleo zako, because yes, it's understandable that when we go in the house of God, we don't need to go in the house of God and empty. We need to go in the house of God, or as we are going to seek the voice of God, we are going to check God, and God is going to check in our heart how we can maybe be so very better, much walk with him with whatever that we have, everything that we have. So hatuwezi tu kwenda mahali pale, we are serving God there and there, mahali hapo tumeenda ili tuweze kufundishwa. Kuna vitu ambazo ziko mahali pale zinatumika, ziko na gharama mbalimbali. So ndio zile vitu tuzidi kuzipokea ama kuzipata, kuna michango yetu ama sadaka zetu ama matoleo zetu ambazo tunaenda nazo mahali pale ili tuzidi kufanikisha kazi ya Mungu pia iweze kusonga mbele. Lakini hiyo isije ikawa sababu yako kufikiria sasa, Si mimi nishatoa sadaka. Hii kitu inasumbua watu wengi, manake kuna watu wengi ambao wanasema ye bora atoe sadaka, hata akikaa tu nyumbani, ye bora tu atoe sadaka. It's like corrupting God. Mungu hataki sadaka kama wewe hausikii sauti yake ama haufanyi kile ambacho anachotaka. Ndio Sauli anafikiria kwamba mimi nilitii, lakini yeye alitii manusu manusu, hakutii fully kama vile ambavyo Mungu alivyokuwa anataka, but alitii kulingana na vile yeye mwenyewe alivyokuwa anafikiria. Ndio maana Samueli akareply akamwambia, akamjibu, je, Bwana hufurahia sadaka za kuteketezwa na dhabihu? Kuna watu wanafikiria hizi sadaka za kuteketezwa na dhabihu kama vile kutii sauti ya Bwana. Hasa nimetoa sadaka za kuteketezwa, nimetoa dhabihu, sasa Mungu atafurahia mimi je, Bwana hufurahia hizo? Hizo ni vitu ambazo hatuwezi jigambia kwa sababu ni Mungu kwanza ndio tena pia ametupatia nguvu, uweza wa kuzitafuta. So hata tunaposipeleka tunanyenyekea mbele za Mungu tukimshukuru Bwana, pokea sifa na shukurani kwa sababu umetujalia na umetuwezesha, umetupatia nguvu, nasi tumeleta offering zetu, shukurani zetu za kurejesha shukurani kwako ili uweze kutusidisha kufanya kila ambacho tunachofanya, utujalie uweza ya kuendelea kusonga mbele. Lakini akasema kwamba kutii ni bora zaidi kuliko dhabihu, nako kukaribia ni bora kuliko mafuta ya kondoo. Kutii ni bora zaidi kuliko dhabihu. So nako kukaribia kufanya nini? Kukaribia ili usikilize ni nini ambacho Mungu amepanga, ni nini ambacho Mungu anataka uweze kufanya. Nako kukaribia ni bora zaidi. So ukaribie ili upate kusikiliza, upate kuelewa na kujua. Psalms chapter 40 verse 6. Psalms 40 verse 6 to 8.
Psalms 40 verse 6 to 8 says, Sacrifice and offering you did not desire, but my ears you have preserved. Burnt offerings and sin offerings you did not require.
Those things God did not require. Those things God is not desiring. But burnt offering, vitu ambazo saa zingine tunafikiria kwamba hizi tukitoa kwetu sisi wenyewe tunaona iko sawa, tumempendeza Mwenyezi Mungu. Hizo Mungu haku require. You can continue until verse 8.
7 says, Then I said, Here I am, I have come, it is written about me in the scroll.
Yes.
8. I desire to do your will, O my God.
I desire to do your will, my God.
Your law is within my heart.
Your law is within my heart. So I desire to do your will, O my God. Your law is within my heart. So if the law of God is within your heart, you will do his will. But if the law of God is not within your heart, you will come with the offering and you will give your sacrifices, thinking that this is how to serve God. Those are the things that if you are doing, maybe you are serving yourself, or maybe you are blessing yourself in the way that maybe you are thinking that is the good way, but God did not delight in those things. Mungu anataka mtu mwenye anatii na anasikia sauti yake na kufanya vitu ambazo anazotaka yeye mwenyewe. In Swahili, dhabihu na sadaka hukuvitaka, lakini ufungua masikio yangu. So ufungua masikio yangu. Masikio yako inafunguliwa ufanye nini? Masikio yako inafunguliwa upate kuunderstand, kusikia maneno ya Mungu na kufanya. So ndio maana anasema kwamba lakini umefungua masikio yangu. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhabihu za dhambi huku sihitaji. Ndipo niliposema, Bwana, hapa nimekuja, imeandikwa kunihusu katika kitabu. Verse 8. E Mungu wangu, natamani, I mean, kuyafanya mapenzi yako, sheria yako iko ndani ya moyo wangu. So matamanio yake Yesu Kristo ni ya kufanya mapenzi. This is the will. Na mapenzi ya Mungu ni gani? Mapenzi ya Mungu ni watu wajue njia za Mungu. So uweze kufundisha watu ukweli, usungumzie watu ukweli, uambie watu njia ile ambao wanapaswa kufuata ili waweze kuokolewa, waweze kupata the blessing, waweze kupata mema, wajue njia ya kweli, waweze kupokea the eternal life, majina yao yaandikwe katika kitabu cha uzima. Let us read the second last reading, the book of same Psalms chapter 51 verse 16. Psalms 51 verse 16.
Psalms 51 verse 16 says, You do not delight in sacrifices, or I will bring it. You do not take pleasure in burnt offerings.
Yes, you do not. Kama ungependa hizo sadaka, or I bring them, ningezileta. Lakini yeye hakupendezwa na hizo sadaka. 50, is it 51:6?
Psalms 51 verse 16.
Verse 16. Thank you. Wewe upendezwi na dhabihu au ningeileta. Ufurahii sadaka za kuteketezwa. Verse 17.
Verse 17 says, The sacrifices of God are broken spirit, a broken and counting heart.
Aha.
O God, you will not disappear.
Yes, hakuna okay, in Swahili, bali dhabihu za Mungu ni moyo uliovunjika, moyo uliovunjika wenye toba. E Mungu, utaudharau. Dhabihu za Mungu ni nini? The heart has been broken, moyo ambao imevunjika, moyo imevunjika inayokubali kukaribisha the word. Hiyo neno nimekubaliana nayo, hiyo neno nitaitunza, itakuwa yangu. So the sacrifice of God ama dhabihu za Mungu, bali dhabihu za Mungu ni moyo, ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika wenye toba. How can a person repent before God? We can repent before God, that is turning back to our way, our bad way, ama njia zetu mbaya, ama kusikiliza mambo ambayo hayawezi yakasaidia, na sasa kukuja kusikiliza ama kuagree na kuaminiana na Mungu, kufuata kusikiliza kile ambacho Mungu anachotuambia. Ndio maana unaona hata wana wa Israel wanapokosea wanaambiwa rudini katika njia ile ile ambayo mlikuwa mnatembelea. Yaani muendelee kutunza imani yenu kwa kufuata ile maneno ambayo niliyokuwa ninawaambia. Lakini it been hard with them kwa sababu mioyo yao ilikuwa imekwisha kusongwa sana na yule mwovu Ibilisi. So to remove those trust ambao ziko ndani yao ilikuwa so very dangerous. Na kama iko dangerous, that means that you can't walk in that, you can't be in that Garden of Eden again. Utakuwa kicked out like Adam na Eve, vile ambavyo walikuwa kicked out baada ya kushindwa kutunza na kufanya kile ambacho Mungu alichokuwa amewaambia ya kwamba waweze kufanya. So sadaka na dhabihu hizo ni vitu ambazo usifikiri ya kwamba pengine sitasaidia sana ama sitamfurahisha Mungu sana. In the Proverbs chapter 21 verse 3.
Proverbs 21 verse 3. And that is the last read.
Proverbs 21 verse 3 says, "To do what is right and just is more acceptable to the Lord than sacrifice."
To do what is right. So if you need to please God, do what is right. If you are not going to do what is right, you can't please God. That is Proverbs 21 verse 3.
Yes.
Kuyafanya yaliyo sawa na haki inakubalika zaidi kwa Bwana kuliko dhabihu. Kuyafanya yaliyo sawa na yaliyo haki. Yaliyo haki ni gani? Kusikiliza, kutunza yale mafundisho ambayo Mungu amekupatia ni sawa ama inakubalika zaidi kwa Bwana kuliko dhabihu. Hey, mi nitatolea Bwana dhabihu, sasa hii biashara yangu imekuwa mbaya, hii kazi yangu imekuwa mbaya. Wewe vitu ambazo you are working for the things that maybe you wanted them to benefit you. You are working for the things ambazo we mwenyewe unataka, not the things that they are pleasing God. Work for something that is not pleasing you, but is going to please God. Hii biashara yangu inaenda kukua mzuri, i please God ama i please people. Because if you work for the things that is going to please people, there's no way that you will please God. You will please yourself and you will please people too. So what he says, kuyafanya yaliyo sawa na haki, hiyo inakubalika zaidi kwa Bwana kuliko dhabihu. Hiyo inakubalika. So jifunze wherever you are, jifunze kufanya yaliyo sawa na mambo ambao mambo kama hizo zinakubalika zaidi kuliko sadaka, dhabihu. Na that is not meaning that now God is telling you mimi nitakuwa tunafanya kila ambacho yanakubalika. Hapana, we have a lot of duty that we need to do in the kingdom or in the work of God, and all of them you need to understand wewe Mungu amekuweka katika sehemu gani ili uweze kukuwa mfanyikazi ama mtendakazi pamoja na ndugu zako ama wale wengine ambao pia Mungu anawaandaa kulingana na jinsi ambavyo inavyotakikana. Lakini watu wa nowadays wamevunja maagano, wanaenda against the way of God. As the book say in the book of is it Hosea chapter 6 verse 6? Hosea chapter 6 verse 6 say what? They broke the covenant. Like Adam, they do what? You can do, you can. Hosea chapter 6 verse 6. These things I did we teach it them every day. Hosea 6 verse 6.
Hosea 6 verse 6 says, "For I desire mercy,
For I desire mercy, not sacrifice.
not sacrifice,
So you this sacrifice mingi ambazo uko nazo na hautafuti kuambatana na Mungu ni za nini?
and acknowledgement of God rather than burnt offerings."
Rather than burnt offering. Kwa maana nataka rehema wala si dhabihu. Kukubali Mungu zaidi kuliko sadaka za kuteketezwa. Kukubali Mungu zaidi kuliko sadaka za kuteketezwa. So ukikubali Mungu zaidi itakuwa bora kuliko sadaka za kuteketezwa. Ndio maana amesema hapo, kwa maana nataka rehema wala sio dhabihu. So kila ambacho Mungu anataka kwetu sana ni rehema, lakini sio dhabihu, ambao watu wengi hufikiria kwamba hiyo ndio kitu ambacho pengine kitampendeza Mwenyezi Mungu aweze kuambatana kutembea pamoja nasi siku zote kama vile ambavyo inavyotakikana. And then let us that be the end of that service. I believe that you are blessed. So we will continue for another one. Remember, they always say excess of food is poison.
So maybe I can give you excess food, ikuwe poison, and that is not good. So be with that by now, and I believe as you are going to require God to help you to understand, to walk with Him, He's going to give you even wisdom and the art of believing in His word, so that you can receive a great blessing that is going to come through His word, and be blessed and receive your name, or you put your name, or your name is going to be written in the book of life, and that is meaning that you are going to inherit the eternal life kulingana na vile ambavyo wewe mwenyewe umepigana vita, Mungu atakuwezesha na upate kuovercome.
Yes. Amen.
So that is the end. Let us believe in the word of God and we pray first. Heavenly Father, we thank you and we give you the glory for every word that you prepare for us in this morning.
Yes.
Let your name receive all the glory and all the honor. Let you be worshipped in every time that we humble ourselves before you.
Yes.
Thank you because I believe everyone mwenye ulikuwa umeandaa katika asubuhi ya siku ya leo umetupatia moyo wa kuamini kila ujumbe ambao umetuandalia.
Yes.
Pokea sifa na hata utukufu na utupiganie kwa mahitaji ambazo tunazohitaji kimaisha pia.
Yes.
Ili mfalme tupate kuovercome na pia tuweze kuwa na furaha tunapokutumikia siku zote na kufuata maagizo zako, moyo yetu iweze kuambatana pamoja nawe pasipo kuchoka.
Yes.
We give you all the glory and all the honor. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, we do pray, asking if we trust that you are going to do. In Jesus Christ's name we pray and we believe. Amen and amen.
Amen. Amen.
Oh, may God bless you. Keep it locked. You can subscribe to our channel or maybe share, like and share. And I believe that you're going to be a blessing for another people as we preach together. Shalom, and may God protect you.